Familia yako imepewa uzito wa kipekee na Mungu. Familia yako imepewa umuhimu wa kipekee sana na Mungu. Mungu alipoiondosha, alipoifuta dunia kwa mafuriko, alibakisha familia moja tu, na kwa familia ile dunia ikapatikana. Manake familia yako ni mbegu ya ufalme. Lazima uhakikishe unauombea uzao wako ili uwe ni kwa ajili ya matumizi ya ufalme tu. Wakiingia kwenye siasa ni kwa ajili ya ufalme, wakiingia kwenye mambo ya uongozi ni kwa ajili ya ufalme, wakiingia kwenye sayansi ni kwa ajili ya ufalme, wakiingia kwenye biashara ni kwa ajili ya ufalme. Mungu alipogharikisha dunia akabakisha familia, aliitunza ndani ya safina kwa ajili ya matumizi yake. Mungu aliifanya familia moja kuwa mbegu ya kuzaa dunia mpya. Manake kila familia Mungu ana ajenda nayo. Kila familia imebeba lulu fulani, sio tu ya kuzaa kurudisha dunia, lakini inaweza ikawa ni lulu kwenye biashara, ni lulu kwenye siasa, ni lulu kwenye sanaa, ni lulu kwenye music, ni lulu kwenye ubunifu, ni lulu kwenye hiki na kile. Hakuna familia tupu. Iwe wamesoma hawajasoma, hakuna familia tupu. Kila familia iko na rasilimali, potential, iko na lulu fulani ambayo kwa hiyo dunia itakuwa salama. Ulichobeba sio tu kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kizazi chako.